Alikuwa prime minister. Kazi yake hapa Kwale iko wapi? Kazi yake Kwale iko wapi? Amefanya kazi gani Kwale? Kuna barabara yote amejenga hapa Kwale? Kuna stima mwenye amefanya chochote hapa Kwale? Alijenga shule yote hapa Kwale? Hata sadaka alikuja nayo kanisani hapa Kwale? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Kwale, lazima tuambiane ukweli, si ndio? Ama namna gani? Si mliniambia nyinyi ndio kusema, si nyinyi ndio kuamua? Sasa kura yenu ni ya ule jamaa wa kitendawili hana kazi, ama ni ya huyu hasla ambaye kazi yake mnaona? Eh? Nini nawauliza, kura yenu ni ya nani? Ni ya kitendawili ama hasla? Hebu nione kura ya hasla hapa, nione kura ya hasla. Na mimi nataka niwaulize swali tu, kwa sababu si tunaelewana. Sasa niwaulize, hawa majamaa wanatusukumia huyu mtu ya kitendawili. Kwani huyu mtu ya kitendawili ni mtu mgeni kwetu? Si tunamjua? Ama nyinyi watu wa Vigurungani hamjui? Si tunamjua? Kwani ni mtalii ametutembelea hadi tunaonyeshwa? Ama ni malaika ameshuka? Si tunamjua? Si ni ule jamaa wa nusu mkeka na nusu mkate? Si ni ule jamaa ambaye ikipigwa kura anakataa matokeo ya uchaguzi? Si ni ule jamaa wa kujiapisha? Si ni ule jamaa ako na shida na sadaka kanisani? Yule wa TV Mtiala la Naria. Huyo mkipima anaweza kupanga mambo ya Kenya hii mpaka hao watoto wakapata ajira. Tuambiane ukweli. Tuambiane ukweli. Na mimi nawauliza, hajapanga miaka hii yote, hajapanga. Saa hii miaka ndio hiyo inafika 80. Sasa kama hajapanga siku ile yote, miaka ikifika 80 ndio ataanza kujua kupanga? Eh? Si tumsaidie. Mimi naona huyu mzee atembee tu aende nyumbani. Nyinyi mnasemaje watu wa Vigurungani? Atembee. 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 Lakini mimi naona akitembea hawezi fika. Mimi nataka niwaombe tumuweke kwa wheelbarrow. Ama naona tumuweke kwa wheelbarrow, ama mnasemaje? Ndio tusukume express mpaka Bondo apumzike. Ama mnasemaje Kwale? Tumekubaliana? Tunatembea pamoja. Mimi nawaomba kwa unyenyekevu ya kwamba tutembee hii safari pamoja. Tunaelewana? Na hii kura ya tarehe 9 mwezi wa 8 ndio tutamaliza nayo utapeli na ukora na udanganyifu wa siasa. Si ni kweli? Wale wote ambao wamezoea kutapeli watu wengine, mwaka yao ya siku ya kiyama ni tarehe 9 mwezi wa 8. Hii mnanisikia? Wale wote wamezoea kutapeli watu. Si huyu jamaa walikuwa na watu wa NASA, akatapeli NASA, NASA ikapotea. Akatutembelea huko kwa Jubilee, Jubilee ndio hiyo imesambaratika. Ameenda huko kwa sijui Azimio, hata Kalonzo saa hii amechanganyikiwa, ako nyumbani anachunga ng'ombe. Sasa ni balaa hii, si balaa jameni? Nikuulize wewe mtu ya Vigurungani, kama jamaa anaweza kutapeli viongozi wenzake, wewe mtu ya Vigurungani utapona kweli na huyo mtu? Si wewe utamalizika? Ama tunasemaje watu wa Vigurungani? Sasa niwaulize, mumesema hatuachani na achani? Sijasikia vizuri. Ati mumesema hatuachani na achani? Hatuachani na Ruto? Hatuachani na Tayari? Hatuachani na Yama? Hebu nione wala wanasema mama achani anatosha, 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 anatosha. Wapi wale wanasema Benjamin Tayari anatosha? Nione kwa mkono. Wapi yule anasema Yama anatosha? Huyu Anthony kwa mkono. Huyu Benja anatosha jameni? Ni kweli huyu Benja amehangaika na mimi siku nyingi. Mimi nimekuja na yeye hapa siku nyingi. Sisi zote tuko pamoja, sisi ni timu moja, sio? Harambee! Harambee! Nikisema UDA mnasema Kenya Kwanza. UDA! UDA!
UDA, Kenya Kwanza, kazi ni kazi. Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, kazi ni kazi, kazi ni kazi. Mnataka pesa mfukoni, sio? Na huyu mama wetu wa kaunti anatosha ama hatoshi? Tutatembea pamoja. Mimi nawashukuru sana, mumetupatia jeshi team kubwa. Tunaelewana? Na mimi nataka niwaambie hivi, tutatembea pamoja, tutafika pamoja na mambo yataenda sawa sawa. Na mimi nataka niwashukuru wale wote ambao tumeungana na kushirikiana ili tuweze kutembea pamoja tukienda mbele. Sawa sawa. Wacha nichukue nafasi hii sasa nimkaribishe ndugu yetu Governor Salim Mvurya ndio aweze kukaribisha mwenzetu Mheshimiwa Amason Jeffa Kingi. Wapi nduru ya Salim Mvurya jameni? Tumekubaliana watu wa Vigurungani? Kabisa. Tumekubaliana. Asanteni sana, nawapenda na nawatakia baraka ya Mungu. Thank you. Kuna nini?
Harambee! UDA, kazi ni kazi, pesa mfukoni. Asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Basi Mheshimiwa Rais wetu wa tarehe 9 mwezi wa 8 na magavana wenzangu na waheshimiwa, kabla sijasema machache, ningependa kuwakaribisha magavana wenzangu ambao tumehudumu na wao vipindi viwili, na tutaanza na Gavana Alfred Mutua. Karibu sana mheshimiwa.
Bwana asifiwe. Salamu alaikum. Hamjambo. Hamjambo tena. Mimi nitaongea point tatu kwa mfumo wa chapchap. Point namba 1. Tumekuja hapa sio kuomba kura peke yake, bali tumekuja hapa kuongea kuhusu ni nini kinachopaswa kubadilika katika nchi yetu ya Kenya ndio tupate haki yetu. Kusema ukweli, kila asubuhi unaamka katika nchi yetu ya Kenya hakuna pesa kwa mfuko. Vijana hawana kazi, hakina mama ni shida, matatizo chungu nzima. Tunajiuliza, kwani tulizaliwa tuteseke kila wakati? Ndio tumekuja hapa kusema ya kwamba wakati umefika wa kubadilisha hali yetu ya maisha. Ukienda kule ng'ambo unakuta vijana wa miaka 20 wanaendesha gari. Kijana, gari yako iko wapi wewe? Ana gari huyu? Hata baiskeli? Umeoa? Unajua hata kuoa siku hizi imekuwa ngumu sana, kwa sababu kijana kama una pesa ukimwongelesha dada unasema hai, anakuangalia anasema ii, kwa sababu ya shida. Tumekuja hapa kuambia kwamba hatupaswi kuteseka. Maisha yanaweza kuwa mazuri tukiwa na ule mpangilio wa kuwajali wananchi. Mnatupata? Jambo la pili, mimi nilikuwa kwa ile timu ya kuzimia. Mimi sio mtu wa kurukaruka. Nilikuwa kwa hiyo timu na nikaondoka. Ni kwa sababu hapo niliona ni timu ya utapeli. Wana uongo, wana mpango. Walikuwa wanakutana kwa boardroom, wanatengeneza documents zile ambazo tumeweka sahihi, wanabadilisha. Wanatudanganya sisi viongozi. Uongo. Nilipokaa nao chini nikawaambia nataka kujua watu wa Kenya, watu wa Ukambani, watu wa Pwani watapata nini, watakuwa kivipi katika hali ya maendeleo, vijana watapata vipi? Wanaambiwa ngojea, ngojea, hayo tutapanga baada ya kupata mamlaka. Nikisema hapana. Nikaona ni watu hawana mwelekeo wa kwenda mahali. Nikaangalia nchi yetu maskini, mahali umefika umekuwa ni kama wimbo, tunahitaji vijana wa kufanya nguvu. Nikamwangalia William Ruto, nikaona ana nguvu ya kufanya kazi. Deputy wake Gachagua ana nguvu, ni kijana. Nikaongeza miaka yao, nikafanya average, nikaona average ya miaka yao ni miaka 55. Average ya ile timu nyingine Ya running mate na presidential candidate ikakuja 79. Watu wameenda retire, wanapaswa kuwa wakipata ile pesa ya wazee. Nikauliza, hawa kweli watawezana na Kenya hii? Watawezana kutatua mambo haya? Lazima tujiulize, tujue tunataka kwenda wapi. Jambo la tatu, mimi nilelewa sana na umaskini. Nilikuwa na shida sana, nikaacha kwenda shule, nilikuwa naendesha wheelbarrow, nikibebea watu maji ndio niweze kupata pesa kidogo kupelekea mama, nikafanya mjengo, nikaonekana na Mwenyezi Mungu. Wakati wa kuacha shule, mzee wa kanisa akanilipia karo mpaka kidato cha sita. Isitoshe, pakaja missionaries kutoka ng'ambo, nilikuwa nawatafsiria kila mahali, wakanipa scholarship nikaenda Marekani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sisi tunamwamini Mwenyezi Mungu. Na sisi tunataka nchi yetu iwe ni nchi ya kumwamini Mwenyezi Mungu, ya kumwamini Allah, si ndio? Sasa kuna timu moja, nitoboe nisitoboe? Nitoboe nisitoboe? Kuna timu moja hapo wamemchagua deputy ambaye yeye haamini ya kwamba kuna Mungu. Yeye ni atheist. Amekuwa activist kila mahali, ni atheist. Haujai muona kanisani, haujai muona msikitini, anaamini hakuna Mungu. Na sisi Kenya, sisi wote ni Wakristo ama Waislamu ama Wahindi. Je, nawauliza, mtapigia kura serikali ya watu ambao hawaamini hakuna Mungu? Sio ni laana? Kwa hivyo tunapopiga kura tujue ya kwamba tunajipigia sisi wenyewe kura, aidha ni laana ama tutapata baraka ya Mwenyezi Mungu. Mimi sina mengi, ni kusema ya kwamba huyu jamaa anaitwa William Ruto. Wacha mambo ya kuwa deputy president, wacha mambo ya kuwa mtu wa siasa. Mimi nimemfahamu huyu jamaa, ni jamaa mzuri, ana roho kubwa, anachekesha watu, ana uasma, anaongelesha watu na heshima na ana mipangilio. Si umesikia vile amewaambia? Kwa hivyo tukitoka hapa nauliza uambie wengine ya kwamba tunapochagua rais, tunamchagua mtu wa kufanya kazi, atufanyie sisi kazi, sio watu wa kutafuta mamlaka ndio wamalize waende retirement. Hapa hakuna retirement, hapa ni kuchapa kazi. Wangapi watamchagua William Samoei Ruto kama rais wa nchi yetu ya Kenya? Tuko sawa kabisa? Kabisa kabisa. Mola awabariki.
Harambee. Asante sana Maendeleo Chap Chap. Sasa ni Governor Amason Jeffa Kingi.
Asante Governor. Kinango oye! Kwa sababu ya wakati nitakuwa mfupi kama mimi mwenyewe. Very brief. Najua bila shaka wengi bado wana eti eti kumwona Ruto na Kingi pamoja. Manake huu bwana nilimlima sana huyu Kilifi. Nilimlima kumlima kule Kilifi. Kati ya kaunti 47 Kilifi peke yake ndo haina chembe chembe ya Jubilee. Niliwanyoa kuwanyoa. Nilifanya hivyo nikijua kule nilipo angalau kuna matumaini. Lakini la haula. Wananchi wakisimama na chama, imani yao ni kwamba wakati wanahitaji chama, chama nacho kitafanya nini? Kitasimama na wananchi. Mwaka mmoja uliopita katika bunge la Senate, ugavi wa pesa kwa kaunti zetu uliletwa katika hoja kwa Senate. Ile hoja ilikuwa mbaya sana kwa Pwani. Kwale ilikuwa inaenda kupoteza, Taita Taveta inapoteza, Kilifi yapoteza, Lamu yapoteza, kaunti zote sita za Pwani zapoteza. 8.4 billion pesa ya Pwani ilikuwa inaenda kupotea. Lakini hatukuwa na wasiwasi, maana yake tulijua chama ambacho Pwani tulikufa nacho kitasimama na sisi. Cha kushangaza ni kwamba kiongozi wa chama cha Chungwa alipigia masenetazi wote wa Pwani simu kwamba ikiwa wewe ni seneta wa ODM lazima uunge mkono mswada ule, mswada ambao ulikuwa ni sumu kali kwa Mpwani. Tukaanza kujiuliza, ikiwa sisi tulikufa na wewe, safari hii kwa nini huwezi kufa na sisi? Yule ambaye alijitoa kutusaidia kupigana na vita vile si mwingine ni William Ruto. Baada ya kumlima, baada ya kumnyima kura, lakini wakati tunamhitaji hakukumbuka kwamba tulimlima huyu. Alisimama na Mpwani. Ni mtu si mtu? Lakini yule ambaye kila uchao Mpwani anapeana kura zake, 2002, 2007, 2013, 2017, kura za Mpwani saa zote zenda wapi? Lakini kuna lipi la kupeleka nyumbani? Kuna lipi? Nataka niwaambie Kinango na Pwani kwa jumla, ndani ya Azimio hakuna kitu cha Mpwani. There is absolutely nothing for the coastal people in Azimio. Mimi nilitoka huko juzi, anayesimulia mvua imempiga, na mimi nimetoka huko. Nataka niwaambie katika kikapu cha Azimio there is nothing for you as coast people. Na hilo ndo lilifanya nitoke kule. Mimi nilipeleka vilio vinne, nikasema ni vingi, tawapatia viwili peke yake. Mambo ya port operations hapa, vijana wengi wa hapa Kwale na Kinango wanatoka hapa kwenda Mombasa kutafuta makazi. Kweli si kweli? Pale Kilindini pale, Kilifi hivyo hivyo, Tana River hivyo hivyo, Taita Taveta hivyo hivyo. Lakini leo hii ukienda Mombasa, leo ni siku ya wiki, nenda Mombasa kisiwani, utafikiri ni Jumapili. Hakuna biashara zozote zaendelea, hoteli za visiwa zote zimekufa. Nenda Polana ukaangalia, imefunga. Nenda hoteli yoyote ndani ya kisiwa, hakuna biashara. Tatizo ni nini? Port operations zimehamishwa, zimeenda Nairobi na Naivasha. Watoto wetu watapata kazi wapi? Hawa vijana wetu tutawapeleka wapi hapa Kinango? Na nikawaambia, ikiwa mnataka pwani safari hii iende na ninyi, you must reverse this. Port operations lazima zirudi Mombasa. Wakasuasua, wakakataa swala hilo. Tukakaa na ndugu yangu William Ruto in 2 days, licha kuahidi kwa mdomo wake kwamba akiwa rais ataregesha operations port Mombasa, lakini alikubali kutia mkataba, akatia sahihi kwamba mimi William Ruto nikishika mamlaka, na tunakuombea ndugu yangu, nikishika mamlaka ya urais nitaregesha port operations Mombasa. Nikapeleka la pili, nikasema haiwezekani, miaka 60 na zaidi ya uhuru, leo hii jina squatter lapatikana hapa pwani peke yake. Squatters Mau Mau walienda kupigana misituni wakitafuta uhuru na mashamba. Sisi pwani tuna uhuru wa kujitawala, lakini mashamba hatuna. Ndosho sojo, ndosho sojo. Miaka 50 na zaidi mpwani Kinango unaitwa squatter. Vina maana vino, vina maana vino, ni haki ino. Nikamwambia Mheshimiwa William Ruto, shida ya ardhi pwani inaweza kutatuliwa ikiwa utakubali zile fikra zetu kama wapwani. Na nikampatia suluhisho, nikamwambia katika serikali yako kila mwaka wa budget weka kitita cha kusuluhisha ardhi katika mkoa wa Pwani, na ndani ya miaka 5 shida ya ardhi hapa Pwani tutaizika katika kaburi la sahau.
We are tired. Kila anatafuta kura ya urais akija hapa, oh, mashamba yenu nitawapa. Gahiko. Gahiko. Kwa sababu ni ahadi wanatumia, ni chambo cha siasa. Lakini ndugu yangu akasema hata hilo nitaingiza sahihi na itakuwa makubaliano. Ilinifanya sisi na chama chetu cha Pamoja African Alliance tukaingia Kenya Kwanza, tukatia sahihi mkataba kwa niaba ya wakazi wa Pwani na ndugu yangu wa Kinango. Ikiwa huyu bwana atakuwa rais, let me tell you this, hii mashida ambayo tumepitia miaka nenda miaka rudi, angalau tutapata afueni. And that's why I'm telling you, kwa unyenyekevu Kinango, with all humility Kinango, sisi hatutumii matusi. Ikiwa tumechoka na shida, then kura yetu ya urais lazima iende wapi? Msifuate wale wanatudanganya, wale wanatudanganya. Baada ya Mheshimiwa William Ruto kutia mkataba kwamba ata reverse port operations kuziregesha hapa, juzi niliona maajabu pale Mombasa. Mzee Raila Amolo Odinga alikuja akasimama akasema kwamba mimi nikichaguliwa tarehe 9 ndani ya siku 100 nitaregesha port operations. Nilicheka sana. Nyinyi mwajua wazi kwamba Azimio ni serikali iliyoko. Jina lingine la Azimio ni GOK, Government of Kenya. Ikiwa nyinyi ni serikali na mna uwezo wa kuregesha those port operations na mko mamlakani saa hii, do it now please Raila, do it now. Usingoje kesho. Wasitudanganye bwana. Mko ndani ya serikali, mnaweza kuregesha port operations kesho, lakini wanasema paka kura zipite. Tunaambia safari hii katanuka. La pili, kwa sababu amezoea kudanganya, juzi baada ya William Ruto kutia sahihi na chama cha PAA na kuja na suluhisho mwafaka juu ya ardhi, wajua mzee alifanya nini? Wajua Azimio alifanya nini? Walienda Nairobi na wakatangaza rafiki yangu, my good brother, my ride or die, Mheshimiwa Joho kwamba atakuwa waziri wa ardhi. Sasa ngojeni, suluhisho la ardhi mkoani Pwani halitakuja eti kwa sababu mtoto wa Pwani amekuwa waziri wa ardhi. Manake Darius Mbela, mtoto wa hapa hapo Pwani, alikuwa waziri wa ardhi. Shida tunayo hatuna? Eliud Mwamunga kutoka Taita Taveta alikuwa waziri wa ardhi, mtoto wa Pwani. Shida tunayo hatuna? Noah Katana Ngala wa kutoka Kilifi alikuwa waziri wa ardhi wa kutoka hapa. Shida tunayo hatuna? It is not about one of us becoming ministers. It's not. It's not. It's not. Tunataka mipangilio kabambe. Na mimi nataka nimwambie ndugu yangu Joho, unless kuna mipangilio kabambe, they are setting you up to fail. Ukiwauliza mambo ya ardhi sahihi, watasema watu wenu walikuwa mawaziri, lakini unapatia bunduki mtu na halina risasi, ataua vipi? This time around in Kenya Kwanza, it does not matter who becomes the minister for lands. Shida ya ardhi ya pwani itatatuliwa kivyovyote vile, because we have the solution and the policy. Atakuwa waziri ni wa pwani wa ardhi, hatakuwa, but the land problem at the coast will be resolved once and for all. Ndio maana tuko hapa. Na juzi wakati wanatangaza kule, ukiwa wewe ni rais lazima ulinde katiba. This country is run by the rule of law. Lazima waheshimu katiba. Walipomtangaza Mheshimiwa Martha Karua kama deputy president, kama running mate wa Mheshimiwa Raila, Wakaendelea wakasema kwamba atakuwa waziri wa mambo ya kikatiba, ya haki na mambo ya kikatiba. Maneno kama nene. Mbali na kuwa makamu wa rais, atakuwa waziri wa nini? Wa haki na mambo ya kikatiba. Mimi hata Azimio wanishangaza. Read the constitution please. Section 147(4) ya katiba inasema kabisa kwamba the deputy president shall not hold any other state or public office. Very clear. Wezaje running mate wako kumfanya waziri na katiba imekataa? But that's what we know about Azimio. This is what we know about Azimio. Hawajui mkono wa kushoto, hawajui mkono wa kulia. Tafadhalini naomba kwa hekima na unyenyekevu, if we have to get our port back, Ruto must be the president. If we have to get our land back, Ruto must be the president. And that is why, wapwani wenzangu, that's why Kinango, I'm telling you, tutapaa na Ruto mpaka tutue Ikulu na Ruto. Wajua kuna watu wanajigamba hapa, wakija hapa mpaka mashati yao yameandikwa the fifth. Eh? Wanajiita the fifth. Ama hajafika huku? Ngoja niwaambie, Mheshimiwa Ruto pia naye anajiita the fifth. Mheshimiwa Raila naye anajiita nini? The fifth. Hawa wote ni wa kweli kabisa. Ruto is the fifth na Raila is the fifth. Lakini tofauti inakuja hapa. Ruto is going to be the fifth president of the Republic of Kenya after the elections of the 9th of August mwaka huu. So he'll be the fifth. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga will lose the presidency for the fifth time. Kwa hivyo wote ni mafifth, ni sawa? Kinango oye! Asanteni sana.
Harambee! UDA. Sasa kwa sababu ya muda, wacha niendelee na point number 4, ile ya Governor Amason Kingi. Na kwa sababu wale wapinzani wetu hawafati sheria, tukaona 2017 Raila Odinga akajiapisha. Ni kweli ama si kweli? Huyu Mheshimiwa William Ruto ni rais wetu tarehe 9 mwezi wa 8, anafuata sheria na amekuwa hapa Vigurungani Kinango constituency mara nyingi akifanya kazi. Ni kweli si kweli? Kama mtu kana mfano, kama kana mfano, kama Raila kana mfano, kana mfano. Kwa hivyo ile ambayo alitufanyia hivi majuzi, mbali na madhila yote ambayo Mheshimiwa Kingi amesema, ni bandari yetu ya Shimoni. Bandari ya Shimoni, yale mambo yote ya zabuni yalikuwa yamekamilika. Ule mwezi wa 4 tulikuwa tunaenda kuzindua, Raila huyu huyu kupitia handshake, bandari ile pesa zake zikapelekwa Kisumu. Sasa tunaona udhalimu na ule ubepari wa kumnyanyasa mpwani ukiendelea. Mambo ya ardhi, bandari ya Mombasa, bandari ya Shimoni. Kwa hivyo sisi watu wa Kenya Kwanza tuna imani kubwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto kwa sababu mipango yake ya bottom up, mipango ambayo tunauliza wananchi, ni mipango ambayo ni mipango hai, si zile tunaita street version of the policy. Sisi tukisema maneno ya ardhi, their street version ni kutuambia Joho ndio watampatia hiyo nafasi. Sisi tukisema bandari itarudishwa na William Ruto, their street version ni kusema kwamba watairudisha in 100 days.
Ndugu zangu, kudanganywa tumekataa safari hii. Uzirema koremere, uzirema kauremere. Ni Ruto si Ruto? Ruto huyu huyu ndiyo alituletea maji kupitia World Bank kutuongezea milioni 100, na tulimuomba hapa hapa. Ni mfano si mfano? O mfano wa yenu yetse kivyere ulwavi amba wakala mumo nusu mkahe wauza ardhi. Serikali ya nusu mkate, si waziri alikuwa Orengo? Ardhi tulipata, title tulipata. Kwa hivyo Mheshimiwa William Ruto, sisi tunakuhakikishia pamoja na hawa wananchi tutatembea kila mahali kuhakikisha Kenya Kwanza inaunda serikali. Ni vivyo ama sivyo? Yemvuri ala kamumo amumo alarohanga tsirehu ni rehu wenye. Kwa hivyo Azimio na nafasi kweli wano, siaendelele kuzimia, azimia sizimie. Na mimi si nimewafanyia kazi vipindi viwili bila wasiwasi, na hizi vipindi viwili tumefanya kazi tukishirikiana na Mama Fatuma Achani. Na mimi namaliza tu saa hii miezi miwili na nusu tumalize maneno ya ugavana. Si namna hiyo? Mama yuwaweza hawezi? Mama yuwaweza hawezi? Fatuma yuwaweza hawezi? Karibu gavana wetu wa tarehe 9 mwezi wa 8. Karibu, karibu sana.
Naam, shukran sana gavana wetu wa Kwale Mheshimiwa Salim Mvurya, Mheshimiwa Naibu wa Rais ambaye pia ni rais wetu wa tarehe 9 mwezi wa 8 Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto, governors ambao tuko nao hapa, Gavana Amason Kingi, Gavana wa Machakos Bwana Mutua, viongozi mbalimbali akiwemo naibu wangu, wabunge wote akiwemo mbunge mwenyeji wa hapa Benjamin Tayari, viongozi mbalimbali, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Sumilani, Bwana asifiwe. Hatuachani na Achani, hatuachani na Achani, hatuachani na Ruto, hatuachani na Tayari, hatuachani na Yema, hatuachani na Bibi Masha. Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi sitokuwa mzungumzaji mrefu. Chema cha jiuza na kibaya. Mheshimiwa Naibu wa Rais, kitambo juzi juzi kuna wenzetu walikusanyana wakaja Kwale ili kuja kuuza sera zao, lakini cha kushangaza meza yao haikuwa kama vile ambavyo yako ipo. Walibebana na watu ambao Kwale hii hawaijui, ndivyo ama sivyo? Walibebana na watu kuja kuuza sera. Sera yao ya kwanza ilikuwa ni kutukana gavana wa jimbo la Kwale. Gavana yatukana hapa Kwale kweli? Mvurya na akano wana Kwale. Mheshimiwa Naibu wa Rais, sisi tunakupongeza, tunakushukuru. Kwanza tunakushukuru kwa maendeleo ambayo mliyafanya ndani ya Kwale hii, ndani ya Kinango hii. Pili, tunakushukuru kwa hili la kuchukua mtoto wetu kukaa na yeye katika meza ya Kenya Kwanza. Ndivyo ama sivyo? Mheshimiwa Naibu wa Rais, nataka tu nikwambie Kwale hii iko locked. Hii Kwale hii ni Kenya Kwanza. Kwale hii ni ya Mheshimiwa William Ruto kwa sababu sisi tuko nyuma ya Gavana Mvurya. Ndivyo ama sivyo? Wangapi wanasema sisi tuko nyuma ya Gavana Mvurya? Ah, keleta itungurirwa. Ndivyo ama sivyo? Tele na tungurirwa. Taitungurirwa. Mvurya amefanya kazi, hajafanya kazi? Leo hii mtu akija akitutajia eti serikali yake ataiunda, kutakuwa sijui na mtu wa wapi na mtu wa wapi, unamanyavi sino. Twawajua? Twajua nani sisi? Kama twajua Mvurya na Mvurya amesema ni Ruto, sino nabisha. Mheshimiwa Naibu wa Rais, mifano ni mingi. Kuna mfano huku zungumza hauko mbali, huko hapa hapa unaitwa Nyalani. Nyalani, Mheshimiwa Naibu wa Rais, wakati wa 2017 mlikuja pamoja na Mheshimiwa Rais pamoja na gavana wa jimbo la Kwale. Nyalani wanamtsara hata wanamtsara. You know Raila Odinga chako chivavi. Ana mfano. Alafu wale wengine wanaoshindana na Mama Achani wana mifano. Wana mifano. Na kama hawana chavu, kama hawana Wangapi wanasema kura kwa mama Achani? Tele tatsungurirwa. Kura kwa Achani. Naomba wale senators wako wapi? Senator na women rep. Senator, women rep, senator na women rep. Timu imekamilika haijakamilika? Timu iko sawa ama iko sawa? Haya, tusalimie kwa
Viburungani hoye! Naibu wa Rais ambaye ni rais wetu tarehe 9 mwezi wa 8, nikizingatia itifaki yote iliyo hapa siku hii ya leo, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane kwa mkono. Asanteni sana. Mimi jina langu naitwa Bibi Salim Masha, nikiwa mgombea wa kiti cha kina mama na tikiti ya UDA. UDA hoye!
Mimi naitwa Yama, ni mgombea wa kiti cha useneta katika jimbo la Kwale. Nauliza, seneta wenu ni nani? Asanteni sana.
Haya, Kinango hoye! Kinango hoye! Hatuachani na Ruto, hatuachani na Achani, hatuachani na Tayari. Na kama yuko mtu alisahau kitu kule Nairobi wa Kinango, mimi nimejitolea, nitaenda nikichukue nimletee hapa, lakini Nairobi mumpeleke Tayari. Asanteni sana.
Kinango oye! Jambo moja, Mheshimiwa Deputy President William Samoei Ruto, ni kushukuru kwa niaba ya watu wa Kinango na Kwale. Ni mimi na Mheshimiwa Tayari tulikuja kwako ofisini, na saa hii barabara ya kutoka Kinango kwenda Kwale, contractor yuko ground anawekwa lami. Ngombe bunsi gombe. Kama mtu amekufanyia wema useme ama usiseme? Mheshimiwa William Samoei Ruto, Kinango iko tayari na Ruto. Matuga tunatandaza na Ruto. Asanteni, Mwenyezi Mungu awabariki.
Na mimi naitwa Chirema Vigurungani hoye! Yule Chirema naibu wa Mama Fatuma ni mimi. Umemwona hujamwona? Hebu moloane Chirema. Wapi kura za Ruto? Wapi kura za Mama Fatuma? Vigurungani hoye!
Hatuachani na Ruto, hatuachani na Achani, hatuachani na Tayari, hatuachani na Yama, hatuachani na Bibi Masha. Kwa hivyo kuanzia chini tunaweka Kenya Kwanza mpaka juu. Mungu awabariki, asanteni sana.
candidates wote wa viti zote ambao wapo.